Mimi so far niko katika tume ya uchaguzi kama mwenyekiti, lakini sio kati ya wale viongozi ambao ni wa mpito ambao hawatagombea. Mimi ni kati ya wale wanachama 7 ambao tuliruhusiwa kuingia katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti katika tume ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi unaoendelea au unaoendelea sasa hivi katika umoja wetu.
Na katika mada ya leo tutazungumza kuhusu nini?
Kwa hiyo nitazungumza tu kidogo and then nitamkaribisha katibu wangu Bwana Richard ataendelea. Lakini so far nilikuwa nataka tu kutoa update ya tumefikia wapi. Tumeshakaa kikao kimoja kama tume ya uchaguzi, tukaweka kanuni ya jinsi gani tutakavyosimamia uchaguzi wetu mpaka mwisho, na tuna kikao kingine kesho jioni na members ambao wanasimamia tume ya uchaguzi ili kuendelea kuhamasisha zaidi especially wajumbe kwa ajili ya watu kujitokeza katika uwakilishi. So far ni kuna watu wamejitokeza lakini bado ni wachache. Kwa hiyo tunaomba wale wana umoja ambao wataangalia hii program, tunawahamasisha, tunaomba wajiandikishe, watu wajitokeze katika kugombea hizo uongozi katika umoja wetu, especially uwakilishi wa mashina. Asante.
Karibu sana Bwana Richard Noni.
Okay. Nasema shukrani sana kwa kutupatia wasaa huu wa kuwa hapa, na nashukuru pia kwa waliotutangulia katika kuzungumza kupitia jumuiya ya umoja wetu. Kama nilivyo hapo awali kusema ni Richard Noni, natokea Southampton na ni mmojawapo wa wajumbe wa kamati ya uchaguzi. Na nashukuru mwenyekiti wangu ameshajaribu kuelezea mawili matatu nini ambacho kimeshafanyika. Ya kulingana na utashi wa uongozi wa mpito kurudisha na kuleta ile trust kwa members wake, ndio ilikuja na mfumo wa kusema kwamba watu wote au wako katika, ambao wako katika ugombeaji ambao wanagombea katika nafasi mbalimbali na wasiogombea. Sasa ambao hawawanii nafasi mbalimbali katika uongozi wa mpito, basi hao walipewa majukumu ya kwenda kuunda kamati ya uchaguzi, ambapo na kuweza kuhakikisha kwamba tunawapatia members au wana umoja wenyewe ile trust katika jumuiya yetu ya Kitanzania. Basi na kikatiba zaidi pia kwamba ilikuwa inahitaji kupata members kutoka members ambao wanaweza kujumuika na viongozi wa mpito ili kutengeneza hii kamati ya uchaguzi. Hayo yalifanyika, maombi yalipelekwa kwa wananchi ambaye anaona kwamba anaweza kuwa na wasaa na nafasi na ujuzi kuweza kuparticipate katika hii kamati ya uchaguzi. Waliweza kujitokeza members 7 ambao walipatiwa hiyo fursa kutoka kwa members wenyewe. Kwa hiyo wakajumuika pamoja na viongozi wa mpito ambao hawawanii nafasi zozote ili kutengeneza hiyo kamati ya uchaguzi, ambayo ndio sasa kama mwenyekiti alivyosema imeshakaa kikaa kimoja, ambayo zaidi kilichoweza kujadiliwa ni namna gani ambavyo tunaweza kujijengea sisi wenyewe misingi na sheria na kanuni ambazo zitatuongoza kwa ajili ya kuweza kusaidia tunahakikisha kwamba tunafanya huu uchaguzi uwe wa huru na haki, na kuhakikisha kwamba members wetu wanapata trust kwamba hii kinachofanyika hapa ni kweli kitu ambacho kitabaki vizazi na vizazi. Kwa hiyo baada ya hapo kifuatacho, kamati nafikiri sio nafikiri ni itakaa chini sasa kuanza kupitia baadhi ya documents au vitu ambavyo vinahitajika kufanyika katika uchaguzi na kuset baadhi ya standards ambazo ni kwamba okay, interview itafanyika kwa wagombea wapi na wapi, na kuangalia fomu ambayo iko submitted kutoka kwenye kamati ya kwenye uongozi wa mpito ambayo itatumika kwa ajili ya watu kupatiwa kwa wanaotaka kuwania nafasi mbalimbali. Kwa hiyo kamati ya uchaguzi itaipitia na kuiangalia kama inaridhisha. Baada ya hapo nafikiri kamati itakuwa tayari imeshajiset kwa ajili ya uchaguzi na then kuanza sasa kuwapatia watu fursa mbalimbali ambao wanataka kuwania hizi nafasi, kuanzia nafasi za chini za ambazo ni uwakilishi katika majimbo yao mbalimbali, and then watu ambao wanataka kuwania katika sehemu za kanda, and then tunaenda mpaka kitaifa. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu au just overview ya nini kazi ya kamati ya uchaguzi. Na natumai tukipata wasaa zaidi siku za mbeleni kwa ajili ya kuja tena katika platform yako hapa, tutazungumzia huo uchaguzi utaendeshwa namna gani vipi, ili kuhakikisha kwamba ile trust ya members kwenye hii platform, kwenye hii jumuiya yao inakuwa zaidi na zaidi, kama vile nafikiri walivyozungumza wazungumzaji wengine, kuanzisha vitu ambavyo vinaweza kupunguza yale ambayo yalikuwa yanajitokeza nyuma katika jumuiya zetu mbalimbali, ili iweze kutufanikisha hivi vitu viende na kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na amani anapokuwa katika jumuiya hii ya umoja. Asante sana.
Naam, barabara kabisa. Nadhani kila kitu kimeenda vizuri. Je, kuna chochote katika michango yetu inayohusiana na mada hii ambayo hatujakizungumza hadi sasa?
Labda tuongezee tu, tunawashukuru sana sana wajumbe saba, wanachama saba waliojitolea kujiunga na kujiunga kwenye tume ya uchaguzi. Tunawashukuru kamati ya uchaguzi, sorry. Tunawashukuru sana kwa sababu ya kujitolea muda wao na ni kitu kizuri. Tungefanya uchaguzi wenyewe, lakini we wanted transparency kwamba wanachama wajue kitu gani kinafanyika all the way kuanzia kwenye submissions za application mpaka kule kwenye election. Na tunafikiria we are working on the system kwamba voting inaweza ikafanyika online, lakini we are still working on it kwamba it's at early stage, kwamba maybe next week tuta confirm, lakini the plan is uchaguzi utafanyika online as well, kuhakikisha everything goes according to plan. Na tunawaomba sana Watanzania mlioko huko, jamani, karibuni mje muapply. Kuna nafasi za wawakilishi, kuna nafasi za viongozi wa kanda. Kanda tunazo 12. Kwa hiyo kuna nafasi pale, kuna chair, kuna secretary, kuna treasurer. Alafu tuna nafasi tatu za kitaifa. Tunaomba mje mgombee tuweze kuendeleza umoja wetu. Umoja wetu tunaufanyia kazi usimame. Tunataka generation na generation huko mbele zije ziseme, jamani, wazee wetu wali establish hichi kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi kugombea, na vile vile kwenye uchaguzi. Na vile vile tukumbushane tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu ndio siku ya mwisho ya kuregister na kuqualify kupata benefits without waiting for 6 months. Kwa hiyo shime shime ndugu zetu, mjitokeze msign up now, between now na hiyo tarehe 31 mwezi wa 8. Ikifika midnight ukajoin tarehe 1 mwezi wa kwanza saa 6 na dakika 1, wewe utasubiri miezi 6 kabla hujaanza kurealize benefits. Kwa hiyo tutumie hichi kipindi, tutumie vizuri hii fursa kukamilisha hayo. Naomba niwashukuru viongozi wetu wa mpito wa Ziweli kwa kazi nzuri wanayofanya. Tunashukuru. Website yetu iko online 24 hours. Tunajaribu kujaribu kuwajibu wanachama maswali yote wanayouliza kwenye social media zetu as soon as they ask, tunajaribu. Lakini yes, usiku tunalala, of course it's social hours. Kwa kipindi hiki cha registration tumekuwa tunajitahidi kwenda beyond the call of duty hata usiku, lakini of course tukisha establish kila kitu kikawa kiko sawa, tutafanya kwenye normal hours, normal working hours, na hatutakuwa tunafanya 24 hours kama ambavyo tumekuwa tunafanya sasa hivi. We are also reaching out kwa Watanzania walioko Northern Ireland. Hatujapata memba huko, lakini jamani, mna qualify. Katiba yetu inasema mlioko huko mna qualify. Kwa hiyo kama kuna wanachama wako huko, Watanzania wako huko, tunaomba mje, na sio tu wanachama, wenye kugombea, kwenye kutaka kugombea nafasi za uongozi, karibuni sana, karibuni sana. Umoja wetu is the reliable option for Tanzanians here in UK. Jamani, mje mtusapoti, hiki ni chama chetu sisi wa Tanzania, ni jumuiya yetu. Nyinyi ndio owners wa hii jumuiya, sisi viongozi tuko tu hapa kujaribu ku steer the ship, lakini nyinyi ndio Ndio jumuiya yenu. Kwa hiyo mje mtuunge mkono tulipeleke hili jahazi mbele. Asante sana.
Mimi hii ni kithibitisho tu ambacho mwana kwamba alifurahi sana pale ambapo wanachama waliomba wawe na connection kama observer katika wakati wa uchaguzi. Akasema hii inaonyesha ni how much we are actually transparent, kwa sababu hawa watu ambao wamechaguliwa kutoka nje kuja ndani huku kuunda hii kamati ya uchaguzi ndio inakuwa kama connection na transparent ambayo itawapa reassurance hawa wanachama wote ambao hawajui what's happening. Kwa hiyo wengi walisema sana na hicho. Kwa hiyo nashukuru sana wale walijitolea pia kama Daniel alivyosema, na ninaomba Mungu atuongoze ili tufike pale ambapo ni pazuri zaidi. Asante.
Tunamshukuru dada Neema hata kuwapo kwake hapa jioni ya leo. Tunashukuru pamoja na kujitolea kwenye tume, bado amejitolea kuwa hapa leo.
Absolutely.
Tunashukuru sana sana, na tunashukuru wanachama wote ambao wamekuwa wanajiunga kwenye mikutano yetu ambayo tumekuwa tunafanya long hours, long sessions, lakini they've been very useful. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Asante.
Asante, naomba tu kuongezea Bwana Yusuf hapo kwenye wawakilishi naendelea kusisitiza tuendelee kuhamasisha sio tu watu wenye sura kama sisi, hata watoto wetu wanaweza kugombea as long ni members, wana miaka 25 wanaweza pia kugombea, kwa sababu pia Young Bloods itatuletea mabadiliko zaidi na kutufundisha vitu vingi zaidi, especially inapokuwa kwenye technology na tunapotaka kwenda. Kwa hiyo kama tuna watoto nyumbani ambao tunaona wana uwezo wa kuweza kufanya, wana miaka 25 na ni members, tunaomba tuwashauri na wenyewe gani Umoja inafanya kazi, ili pia iwe kuna succession planning nzuri kuliko tukisubiri tu mpaka wafike mwisho, si tukiwa tupo ndo waanze kuingia. Kwa hiyo naomba tuendelee kuhamasisha watoto wetu ambao wana uwezo, hata kama Kiswahili hawajui, we can still support them. Asante.
Asante sana Bi Neema Ulomi kwa ufafanuzi wako huo. Bila shaka kuna hoja yoyote ya nyongeza kabla hatujafunga kipindi na kutoa shukrani zetu za dhati kwa nyote ambao mmehudhuria hadi sasa?
Fikiri mi labda nimalizie Bwana Yusuf na mimi upande wangu, make let me say my closing remarks, labda sitakuwa zaidi kuemphasize, yani kuwapatia watu wito huko nje. Uchaguzi unakuja, ningependa kuona watu wajitokeze kama vile ambavyo waliotangulia kusisitiza hili jambo, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kujifunza na vile vile ni sehemu mojawapo ya kuweza kutambua na sehemu mojawapo vile vile pia ya kuweza kujenga imara katika kufanya haya mambo ya jumuiya. So ningejaribu kuwapa changamoto watu walioko huku nje waje wachukue fomu waweze kuwa sehemu ya hii safari, kwa sababu tuliokuwa huku ndani tayari tumeshaona jinsi gani ambavyo tumeweza kufaidika kuweza kukutana na watu mbalimbali, sababu ni sehemu mojawapo pia unaweza kujuana na Watanzania wengine. Sasa unaweza ukakaa sehemu mbali, lakini ni ulimwengu wa teknoloji sasa hivi. Bwana Yusuf, wewe umetuleta pamoja hapa, lakini ukija kuiweza kuipeleka katika hii ikatoka ikaenda mbele zaidi, leo na kesho kutwa Bwana Edward anajulikana, dada Neema anajulikana, dada Lulu dada Nuru anajulikana, Bwana Richard anajulikana, lakini hata inajulikana kupitia umoja wetu. Kwa hiyo ningejaribu kuinsist zaidi na zaidi ili jamii kujuana zaidi, pia ni sehemu mojawapo kujitokeza kufanya haya mambo ya kijamii, na natumai ikifika tarehe za mwishoni tutapata waombaji wengi ambao watakuja kuwania hizi nafasi. Asante sana.
Bwana Odhiambo.
Nilikuwa nataka kusisitizia tu kwamba kwa kweli swali lako ni zuri, lakini ukweli uliopo ni kwamba Tumezingatia baada ya kufata ushauri kwa wataalam na wanachama, baadhi ya wanachama ambao walikuwa wanaunga nani hii system kutokana na changamoto tulizozipata nyuma zilikuwa ni kubwa sana, na unakuta karibuni 15% ya wanachama wote kwa nani makundi ya zamani ambayo tulikuwemo walikuwa hawalipi. Sasa kuweza kuwajua hii system itafanya itarahisisha sana. Yes, kuna cost ambayo tunapitia third part, lakini bila hiyo cost tutakuwa bado tuko kule kule kwenye ile changamoto ya nyuma, na hiyo ndio tunataka tujaribu kuiavoid ili tuwe wawazi na transparent. Mtu akilipa anaona, si asubiri mwezi mzima kujua nani amelipa na nani hajalipa. Baada ya siku 7 saa 6 usiku kama ndio mwisho wa kulipa, tunajua idadi ni shilingi ngapi, accuracy, hatusubiri statement kutoka kwa mtu, hatusubiri nini kutoka kwa mtu ili tuweze kuhakiki. Kwa hiyo hii itaturahisishia sana sana sana. Kwa hiyo tumejaribu kuoanisha cost ya hii na faida ambazo zitapatikana katika hiyo system, hasa transparent. Kwa kweli ukijaribu ku compare kidogo unaona kwamba hii cost ya 23 pence au 37 pence itakuwa kidogo is okay iwe ilipwe ili tupate hiyo nani hiyo system ambayo itatupa hiyo transparency na urahisi wa uhakika.
Sikosei, maanake ni kwamba mmetumia njia hizi kwa ajili ya kuhakiki majina ya wale watu ambao kwamba mara nyingi wanajitokeza kwamba wao hawamo katika mchango, hawachangii.
Ni member lakini hawalipi.
Na mmeshaifanyia majaribio na mkaona inafanya kazi vizuri?
Kabisa, majaribio tumeshayafanya na ina instantly ina display nani amelipa na nani hajalipa, na total jinsi mfumo mzima unapokwenda itakuonyesha pale shilingi ngapi zimefika, na saa 6 usiku mwisho wa kulipa utaona idadi ya wote waliolipa. Hakuna cha kusubiri, ni instant, utaona kila kitu pale. Ndio uzuri wa system hiyo.
Naomba niongezee
Yes.
Ni Nuru au Neema?
Neema.
Wote, lakini aanze Neema.
Neema.
Ah, okay, asante Danu. Kwenye hilo swala la ambalo ameongea Edward, ukiondoa tu kwenye kufanya uhakiki kama kikundi cha umoja na idadi ya watu waliokuwepo, kumanage hiyo ya data za watu including payment, ni lazima uwe na mfumo fulani wa system. Na inapokuja kwenye payment, ili uweze kumanage, sio tu kuhakiki, kumanage kwamba hela imeingia na kufanya urahisi. Ukishakuwa na single account ni rahisi pia kuitrack nani amelipa na hata mhusika ambaye analipa. Nakupa mfano mmoja so far, huku kwenye jumuiya zingine mimi nimeshalipa misiba 10. Kwa hiyo kwenye bank statement yangu na transfer za misiba 10, na technically I don't know kwenye benki za wengine ukishaingiza hiyo transfer inakuwa ina stay kwenye wale watu ambao ulishawahi kuwalipa.
Very true. Yeah.
Na kitu kingine ambacho wanatakiwa watu waelewe, tukishakuwa na hii kama ni akaunti ambao watakubaliana wanachama, ina maana watakapo nani umoja au jumuiya itakapofanya payment kwa muhusika, hata kama niko kwenye benefit, you can justify ile payment imetoka kwa nani na kwa nini. Kwa hiyo hata unapoenda kwenye argument kwamba no, you shouldn't stop the payment ambao usi stop zile benefit unazozipata kwa sababu hii payment nimepata kwa sababu ya ABCD. Kwa sababu hata kama ukiwa kwenye insurance zingine, I believe ukipata msiba hata kama una benefit they will still pay that one out to you. Kwa hiyo kuna benefit nyingi apart from kuaudit. Ni kwamba tu tunatakiwa tutoe elimu zaidi kwa wahusika na usumbufu ambao pia utatusaidia hata sisi members wakati tuna msiba unapotokea. Hata kwenye kuniuliza kwamba have you paid? Sasa mimi ukiniuliza have I paid msiba wa sita, inabidi nianze kukumbuka msiba wa sita. Lakini have I paid, nikienda tu kwenye statement yangu nitaangalia account ya umoja ni 002, yes, tarehe hii nililipa. So hizo itakuwa ni rahisi kwa kila mwanachama, kwa uongozi na kwa jumuiya nzima. Asante.
Barabara kabisa, na nadhani ufafanuzi ulikuwa vizuri sana. Labda nikukaribishe tena Bi Nuru Lia uweze kufafanua zaidi. Karibu sana Bi Nuru.
Yeah. Nilitaka kuongeza hapo kwamba yes, the costs are high, Lakini tutakwenda kuregister kampuni yetu kama charity, na tukiregister kama charity, charges zake zinakuwa per transaction zinakuwa little bit lower if not nil. Kwa hiyo hiyo itatusaidia as well. Asante.
Naam, asante sana Bi Nuru kwa ufafanuzi mzuri zaidi. Wapenzi watazamaji wetu, huo ulikuwa ni mjadala kuhusu taasisi Jumuiya ya Umoja Wetu iliyoanzishwa hapo Uingereza. Pamoja nami leo hii nilikuwa na Bi Neema Ulomi ambaye anahusika na Tume ya Uchaguzi ya Umoja Wetu, Bwana Richard Noni ambaye pia ni katibu katika Tume ya Uchaguzi, Bi Nuru Lia pamoja na Bwana Edward Odhiambo. Hawa walikuwa wanazungumzia masuala mazima ya jumuiya pamoja na mchakato mzima wa malipo. Pamoja nami mimi ni Yusuf Bond wa Swahili Voice.